Hello, mambo vipi? Naitwa Jimmy Trainer TZ. Nikukaribishe sana, karibu sana kwenye my channel, nikukaribishe sana. Sasa leo nakuja na kukueleza tu kwamba wewe una struggle sana na kupungua, lakini pia ku lose your body fat, lakini pia inawezekana una struggle sana sababu bwana, mimi bwana, kuwa na mwili mkubwa sana staki, nataka tu nikate mwili wangu uko fresh, umekata vizuri, una baki kidogo, una chest, tumbo kidogo umelimaliza, una mguu kidogo, una shoulder, una mkono wa mbele na nyuma. So nataka nikuonyeshe mazoezi best sana upendelea sana kuyafanya kwa hiyo ambayo unafikiriza ku lose your body fat. Mazoezi unapofanya hakikisha unamaliza seti zako zote. Mimi sina vifaa vingi hapa nilipo hapa niko na hizi dumbbell tu mbili ambazo nataka nikuonyeshe mazoezi gani ambayo ni best sana ukienda gym. Fanya mazoezi haya, yatakusaidia sana kubadilisha muonekano wako au mwili wako au kuhakikisha kabisa umepungua, lakini bado una shape yako ile ile, kwa maana umepungua tu, umepunguza tu body fat, lakini pia umebaki na shape ile, muonekano wako uko poa kabisa. Mimi nikukaribishe sana, mimi naitwa Jimmy Trainer, lakini pia nakuendelea kukumbusha kwamba kuna mazoezi mengi nimeweka kwenye my YouTube channel mepesi na rahisi sana kuyafanya. Nimekupa mwongozo jinsi gani ya kufanya mazoezi hayo ili pia uweze kupata matokeo. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ, karibu sana. So hakikisha unafanya zoezi hili ambalo linakusaidia sana, kwanza kwenye mikono yako, kukaza mikono, lakini pia kama una struggle kuona mikono mikubwa, fati nyingi kwenye mikono yako, fanya zoezi hili, litakusaidia sana, kwa sababu ni zoezi ambalo yeyote anaweza akafanya. Kama una dumbbell, fanya zoezi hili, fanya hivi, kaza miguu, tumbo lako hapa, tazama mbele, unanyanyua dumbbell yako kushoto na kulia, lakini wakati unanyanyua unahesabu mara tatu na hold kama mara tatu hivi, alafu pia unabadilisha mkono. Tamba miguu yako hapa, miguu yako, kaza tumbo lako kabisa, angalia, nyanyua kama hivi, 1 2 3, shusha tena chini pale, mkono mwingine nyanyua, 1 2 3, hapa. Hiyo ndio moja. Hii mbili, hii tatu, hii nne, hii tano, hii sita. So hili ni zoezi zuri sana kuhakikisha kabisa unakaza kabisa tumbo lako na unaondoa kabisa tumbo, lakini pia lina bani hapa bodi yako inakuwa iko poa. Kama ni shoulder na kutafasiria kabisa, hii ni shoulder, hii ni mkono, hii ni chest, kila kitu unapata hapa, kwa sababu ni zoezi ambalo linatumia nguvu nyingi sana kushirikisha sana body weight. Hii ni body yako ambayo unaishirikisha kufanya mazoezi haya. Lakini pia kama wewe una dumbbell, basi naomba nikuonyeshe unafanya njia gani kwa zoezi hili hili ambalo unahisi kabisa wewe huna muda au wa kwenda gym, sikio umekosa kwenda gym, lakini pia unapenda kufanya hili zoezi. Fanya tu hivi, nyanyua mkono wako mara tatu, 1 2 3, shusha tena chini, nyanyua huu 1 2 3. Make sure unaponyanyua kaza tumbo lako kabisa pale, say down. Nyanyua tena hapa, down. Nyanyua tena hapa and down. Naomba nigeuke hapa ili pia uweze kuona kwa wewe ambao utumie huna dumbbell pale nyumbani, au pia siku hiyo ujisikii kutumia dumbbell, umekwenda gym, umehisi kwamba unaweza kufanya mazoezi yako haya, basi usihangaike. Kaza tumbo lako pale, utakapokaza nyanyua hapa, 1 2 3 down, 1 2 3 down, 1 2 3 down, 1 2 3 and down. So kila zoezi utakuwa unarudia mara tatu tatu, kila zoezi lako unarudia 3 times. Ndio zoezi ambalo unapiga 10 au na huku 10 na huku unapiga 10. Hakikisha na rotate mazoezi hayo yanakuwa ni seti zako tatu, au unaweza pia ukafanya seti nne. So hilo ni zoezi la kwanza. Zoezi la pili, chukua tu dumbbell yako hapa. Utachukua dumbbell, simama katikati sawa mabega yako, lakini pia kabla hujaanza zoezi lako bana miguu yako hapa, nenda upande huu, una squat, unachukua dumbbell yako unanyosha juu, itakusaidia sana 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 kutoa tumbo lako la hapa pembeni, lakini pia ku lose your body fat. So zoezi haya nakupa kwa sababu ni mazoezi ambayo yanakufanya wewe utone mwili wako, ukate mwili wako uwe poa kabisa. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. Twende tukaone, naomba nikuonyeshe sasa. Unakwenda upande huu, go down here, hakikisha umeona elbow yangu hii kuwa hapa, nyosha straight juu. 1 Twende ya pili hapa, and two, down, and three, down, and four, down, and five, down, and six, down, and seven, down, and eight. So upande huu nimefanya 8 kwa maana ya nane, lakini pia upande huu mwingine pia nitakuwa nimefanya nane. So namba tuone tena hapa, hakikisha unapofanya zoezi lako elbow yako inakuja hapa kwa ajili ya nyama za hapa za pembeni, zitakusaidia sana kuondoa kabisa kabisa. Trust me, mimi nakwambia kitu ambacho nataka nikukumbushe, njoo kwenye my YouTube channel kwa sababu kuna mazoezi mepesi kabisa nimekuonyesha jinsi gani kwa wewe ambao unafikiria kuanza mazoezi, au pia kama una swali lolote nenda kwenye comment section pale niulize, ili pia niweze kukusaidia. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. Let's go other side here. Let's go down and push one and two and three and four and five and six and seven. One more time, and eight. So hiyo ni seti ya pili, zoezi la pili nimekuonyesha, kwa maana kama nilivyokuambia, basi kila zoezi utakuwa unarudia mara tatu tatu, utakuwa uko poa kabisa na utajisikia uko fresh kabisa siku hiyo katika ufanyaji wako mazoezi. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ na kwenda kuonyesha zoezi langu la tatu. Nini unafanya? Kumbuka mazoezi haya yote ni kuhakikisha kabisa unatoni mwili wako unakuwa uko poa kabisa. So zoezi la tatu, kaa hapa. Kama wewe una dumbbell ndogo kabisa, hakikisha unafanya biceps. So wakati unafanya usisimame, hakikisha unamaliza mazoezi yako yote matatu. Kama ni manne, unamaliza mazoezi manne. Utakapomaliza unapumzika dakika moja, au unaweza ukapumzika pia 30 seconds, sekunde 30. So let's do tukaone. Kaa hapa, kaza tumbo lako tena hapa, make sure keep it at your core. Let's go here. Mkono wako wa mbele unafanya biceps. Let's go here. One, una hold taratibu, unashusha pale mbele, hiyo ni moja. Let's go. Two, shusha tena pale mbele taratibu. Three, shusha taratibu na achia na pumzi. And four, taratibu. And five. Let's go here. Let me show you here. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa hapa, kaza tumbo lako kabisa, futa hapa mbele, shusha taratibu pale, futa tena mbele hapa, futa taratibu pale chini, tena juu pale, futa tena chini and out. So hiyo ni zoezi letu la tatu. So kama nilivyokuambia, basi make sure kila zoezi lako utarudia mara tatu tatu, kwa maana ya kwamba utakapomaliza unapumzika sekunde 30 au unaweza ukapumzika pia dakika moja. Utakapopumzika dakika moja au sekunde 30, anza zoezi lako la kwanza kabisa ambalo ni hili hapa. Chukua dumbbell zako, weka hapa chini, kaza tumbo lako, make sure usisahau kukaza tumbo lako. Let's go, come on. 1, 2, 3 and down. Hiyo ni moja, hiyo ni mbili, hiyo ni tatu. Naomba nigeuke hapa uweze kuona nini nafanya. Hakikisha unakaza tumbo lako kabisa kabisa pale, chest up. Let's go. 1, 2, 3. Good. So kama wewe unatumia huna dumbbell kama nilivyokuambia, basi ukawa wewe huna dumbbell, unaweza ukatumia mikono yako pia ukawa zoezi moja bonge la zoezi. So kaza mikono yako hapa, nyanyua hapa. 1, 2, 3 and down. 1 and 2. Okay, nafikiri unaona zoezi langu la kwanza kabisa nimelianza hilo, lakini pia zoezi namba 2 nimekwambia chukua dumbbell yako hapa, unafanya squat side 8 na huku unafanya upande unafanya pia 8 8 8, itakuwa poa kabisa. Siku hiyo mazoezi yako utakuwa umefanya ya kinyama sana, ya unyama ni mwingi sana. Kufanya zoezi lako fresh kabisa, utajisikia uko poa. I trust You kama unafanya kabisa, oh trust me, kama unafanya proper exercise, hakikisha unapata matokeo kwa haraka sana. Naitwa Jimmy Trainer TZ. Let's go other side here. Naanza huku kama kawaida, nimekwenda down and straight. One, three, four, five, six. Say one more time and eight. Good job. Other side unafanya tena eight. Come on here. One, two, three, four, five, six, seven and eight. So zoezi namba tatu, hakikisha unafanya biceps kama nilivyokuambia, basi hakikisha unakaza tumbo lako. Utakapokaza tumbo lako, nyanyua pale, shusha chini taratibu, pole pole. Wakati unanyanyua, kisha unakaza tumbo lako, itakuwa poa sana. Karibu sana, naitwa Jimmy Trainer TZ. Let's go here. One, two, three, four, five, six. Okay, so hayo ni mazoezi yangu ya leo kabisa. Nimeona hacha nikuonyeshe na nikupe faida kama wewe unafikiria ku lose your body fat, lakini pia unafikiria kutone mwili wako kuwa poa kabisa, fanya haya mazoezi, yatakusaidia sana. Kama una swali lolote, njoo kwenye my YouTube channel, andika Jimmy Trainer TZ, kuna mazoezi mengi sana nimeweka pale. Njoo kwenye comment section, usisahau basi kulike na kushare. Naitwa Jimmy Trainer TZ. See you next time. Thank you so much for watching.